Hesabu nasema mimi MZEE MPILI, sisemi maneno ya uongo ya kazi. Kama walikuwa wao wanajidai kujigamba na viongozi wao sijui wakubwa wa serikali, sasa nasema mimi nawapasua hapa hapa kwenu huku huku kule, si walileta ujinga ujinga wana Yanga wengine wadogo wadogo, sasa huku huku mimi ndio nawapasua kwa lilivyo na kuombeni nyinyi mmefika hapa kama ni wananchi, wananchi wa Yanga Afrika, jaribuni kuchukua kadi mjisajili. Hilo ndio jambo lililokuwa muhimu kuichangia klabu yenu, kwa sababu dirisha kubwa linakuja, wanataka kuongeza watu visu vingine vya uhakika, wachezaji waliokuwa bora zaidi wanataka kuingia ndani ya Yanga Afrika, na hiyo michakato tayari ishakuwa live, inakuwa katika mwezi huu unaokuja, dirisha kubwa tunaingiza visu vikubwa. Hatusemi maneno longolongo. Yanga Afrika wakisema jambo lao liwe na linakuwa, na kesho linakuwa. Tunachukua pointi 3, mtake msitake, pointi 3 tunachukua. Kaeni majungu, fanyeni kila kitu, lakini pointi 3 kwetu sisi kesho tunachukua hapa hapa, hapa hapa tunachukua hapa hapa kwenu, kama mlivyochukua Dar es Salaam watu walilala. Sasa sisi hatukulala, tunakuja kuchukulia huku huku kwenu. Nasema mimi MZEE MPILI, mkae mjue ndio hivyo nakwambieni. Lakini shinikizo kubwa usajili wanachama, sio uwe Yanga oya oya tu, chukua kadi usajili. Maana yake nini? Unaichangia Yanga yako. Ukiichangia Yanga yako, ina maana Yanga wewe unasaidia mpaka katika misingi ya wachezaji.